Tuko na Tunu Hassan Shenkome.
Ndo mwanamke wa shoka au?
Mwanamke wetu wa shoka leo. Jana hapa tuko watu tunaulizana hii ni nini? Inatamkwaje?
Ballon d'Or.
Ballon ndio nini? Watu tunaona nyota nyota tu. Ah, ndio ile aloshinda Messi, ndio ile. Na hatuelewi. Unajua mambo ya sport yana wenyewe. Kwa sasa wewe tukasikia ndo ulishiriki katika kupiga kura, lakini
Ya Ballon d'Or. Piga kura.
Ndio.
nasikitika sana kwa nini hukumchagua Messi wangu?
Kwa kumbe aliyeshinda hakumchagua. Yeye alimchagua nani?
Yaani Sofia, amani hilo ameanza kuniuliza muda mrefu sana.
Ulimchagua mtu gani wewe?
Mimi nilimpigia Virgil van Dijk, mchezaji wa Liverpool,
Amemchagua nani? Mbabaifu.
Wewe si Liverpool damu tunajua.
VVD, na ndo
Kwani kuna mtu asiyojua kama wewe Liver?
sasa sina taratibu Swebe jamani, utanimaliza.
Ah. Basi tuendelee.
Sawa. Kwa hiyo nilimpa VVD ambaye kwenye kura hizo alikamata nafasi ya pili.
Sawa.
Labda tuelezee hii Ballon d'Or ni nini? Ni tuzo ya namna gani kwa wale ambao hawaelewi sports?
Ballon d'Or.
Tuambie.
Hii ni tuzo ambayo imekuwa ikitolewa nchini Ufaransa. Sawa bwana.
Sawa.
Imekuwa ikitolewa nchini Ufaransa na ilikuwa ni kila mwaka toka mwaka 1956.
Sawa.
Sawa bwana, 56 hiyo parefu, muda mrefu sana.
Sebe kashazaliwa.
Yes.
Ndio.
Na kwa kukumbusha tu, mshindi wake wa kwanza alikuwa mchezaji kutoka Uingereza anaitwa Stanley Matthews. Sawa bwana.
Namkumbuka.
Tuache kidogo basi.
Nitakuja kwenye hisabati yake huyo.
Sawa. Lakini ikumbuke kwamba awali tuzo hizo ama tuzo hiyo ilikuwa ni kwa wachezaji wa Ulaya tu peke yake. Unafahamu ile kwamba tuzo inatolewa tu kwa wachezaji wa Ulaya kabla ya kufanyika mabadiliko mwaka 1995, na ikawa sasa kwa wachezaji wa mataifa yote duniani. Kwa hiyo ikawa tena haina kubagua kwamba mchezaji huyu apate huyu asipate, ikawa ni kwa mataifa yote duniani, na hii yote tu ni katika kumsaka yule ambaye ni bora duniani kote.
Dunia nzima.
Yes, kwa hiyo kama ambavyo imefanyika kwa mwaka huu pia tumeona wachezaji 30.
Messi nimeona amechukua kama mara 6 mfululizo hivi.
Messi imekuwa ni mara ya 6 na ndio mchezaji wa kwanza kufikisha idadi hiyo, kwa sababu alikuwa anachuana na Cristiano Ronaldo ambao amechukua mara tano mara tano. Sasa mwaka huu tunaona imeenda kwa Messi.
Messi kavunja rekodi.
Yes, lakini wamepishana na Virgil van Dijk kwa kura 7 tu. Yeah.
Upigaji kura upoje na wewe ukahusikaje?
Sasa hilo wamejumuisha na waandishi wa habari kutoka mataifa takriban 176 nao pia wapate nafasi ya katika mchakato huo kupiga kura. Kwa hiyo kilichofanyika, France Football kupitia kwa mwakilishi wao ndo alinitafuta. Kwa hiyo baada ya kunitafuta, si unajua tena dunia siku hizi ilivyo, ni kijiji. Kwa hiyo kupitia kwenye mtandao, I mean kupitia kwenye email ndo nikapewa maelekezo mengine yote ambayo kile ambacho nilikuwa napaswa kukifanya.
Kijiji sana.
Mchakato ukaenda vizuri na nikafanikiwa kupiga kura.
Ukamchagua huyo VVD wako, sio VVD sio vitu gani?
Yes, VVD. Ilikuwa ni tano bora, kwani nilitoa tano bora yangu. Sasa wengi wameiweka hiyo kwamba kwa sababu na mapenzi labda na Liverpool na vitu kama hivyo. Lakini kiukweli kabisa mimi nimekuwa na dhana moja tu ya kwamba tunahitaji mabadiliko jamani. Kila siku, sio zama za Ronaldo, zama za Messi.
Ah, babu kama mtu bado ana ubora wake kwa nini mnamfusi Ngoja nikwambie.
Anakuwa na ubora wake. Msimu uliopita haijakuwa hivyo. Amechukua mtu mwingine tofauti.
Kama ana ubora wake kwa nini asipewe?
Ubora unabaki pale pale. Hatukatai. Lakini zama zinaenda zinabadilika. Ronaldo yule ambaye alikuwa anazungumzwa miaka hiyo ya nyuma sio wa sasa hivi.
Bado kwake hajabadilika.
Ndio maana hajachukua. Ala.
Jamii na mfumo mara nyingi huwa unaamua huyu kwa sasa hivi tumtoe tumuingize huyu. Lakini unaweza kukuta yule mtu bado ana hicho kitu, ana ubora wake.
Ana ubora wake. Lakini sasa hilo kwa ukimzungumzia mtu kama Ronaldo, yani ni kama yeye mwenyewe tayari.
Wewe mi siko kwenye michezo hapa tafadhali. Turudi kwako. Umesema nchi mia ngapi zinashiriki?
176.
Na kila nchi inapata mwakilishi mmoja kwa upande wa waandishi wa habari, na ni habari za kimichezo, si ndio?
Ndio, ya, kwa upande wa michezo.
Kwa wewe ndio uliwakilisha Tanzania kupiga kura, na historia inavyosemekana hakuna mwandishi mwingine ambaye kushiriki.
Ni kweli kabisa. Kama iliwahi kutokea basi tutakuja kufahamu, lakini kwa sasa hivi inaonekana ni hivyo.
Haijawahi. Haijawahi kwa sababu ingewahi tungeshajua.
Unajisikiaje kushiriki jambo kubwa kama hili alafu la kidunia?
La kidunia.
Ni jambo kubwa na ni zuri na nimejisikia vizuri kusema kweli, kwa sababu yani unatokea tu kunapigiwa simu unaambiwa kitu kama hicho na alafu unashiriki kwa namna moja ama nyingine, kwa hiyo inakuwa ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo nilifurahi sana.
Asha alikuwa ananiuliza, kwa hiyo Tunu naye ataenda pale mbele kukabidhi tuzo? Nikamwambia bibi, tuzo ishatoka.
Hakuna fiki.
Messi mwenyewe ashapewa tuzo.
Hapana, hata sikusafiri. Watu wajiuliza umeenda kwani wewe mwenyewe Ufaransa?
Si ndio wasioelewa michezo?
Nikamwambia hapana. Kwa hiyo sikwenda, tulifanyia tu hapa kwenye njia ya mtandao Na nikafanikisha hilo. Sasa watu bwana wanavyoongea, huyo shabiki wa Liverpool sijui nini.
Ila mwakani tutakupeleka. Mwakani wakati tuzo za Ballon d'Or zinatoka, itafanya kila linawezekana tukupeleke na wewe ukashuhudie, yani anaichukua tuzo hiyo.
Yote heri.
Nitakupeleka mimi, nitakudhamini.
Awepo live.
Mimi nitamdhamini, nitampeleka mimi hapa. Mimi najitolea, namtafutia visa, tiketi, hela ya matumizi kidogo na nini.
Du.
Mimi nakupeleka, najitolea mimi.
Sawa.
Kama kuna mtu anaumia na aumie tu, afe kabisa.
Ofa hiyo imetoka kwa Swebe.